Naitwa Pididi Jeyala, mkurugenzi wa mashabiki wa Pamba.
Mmepokeaje uamuzi wa leo mechi kuahirishwa kwanza?
Dodoma Jiji wametuogopa. Narudia yale yale maneno niliyoyasema awali. Pamba ili ifungwe ni lazima idhulumiwe. Yanga katufunga kwa kuzima umeme, Dodoma Jiji katufunga kwa kuzima umeme na hatimaye wametukimbia. Uamuzi huu umetuumiza sana. Kwanza tumeingia hasara kubwa sana. Tumesafiri maili ndefu, tumetumia gharama kubwa katika usafiri, viingilio vyetu, na sasa hivi tunaondoka, tunarudi tulipotoka. Hatujui hatima yetu ya pesa zetu sisi zinarudi vipi mpaka sasa hivi. Kiukweli TFF na Dodoma Jiji leo wametuumiza sana. Na hizi lawama, baba namba moja kumpa hizi lawama ni TFF. Huu uwanja hauchezagi mara nyingi mechi za usiku. Hata sisi tulivyopangwa usiku tulishangaa. Yaani sisi wenyewe mashabiki tulishangaa. Mechi Dodoma usiku, ndege hazitui. Dakika ya 4 umeme umezima. Tumekaa saa 5 kasoro tunaona wanaondoka. Hawatangazi kwa mashabiki kwamba mechi imeahirishwa, hawatangazi. Hamna kiongozi yoyote wa upande wowote kuhusu swala la uwanja aliyokuja kuongea chochote, hakuna aliyekuja. Kwa sisi ndugu zangu tunaondoka kinyonge kabisa. Sisi tunahesabu hatujapoteza. Na mimi natoa rai kwa viongozi wangu, hata kesho asicheze mechi kwa sababu tunaingia hasara.
Asante sana.
Leo tulipanga tuondoke, timu imalize mechi tuondoke, timu inatakiwa ibaki. Hizo gharama za kubaki analipa nani?
Kwa sasa hivi mmeenda kulala wapi?
Sisi tunaondoka.
Mnaenda wapi?
Sisi tunarudi zetu Mwanza. Sasa hivi ninapoongea na nyie, sisi tunaondoka.
Lakini hakuna taarifa yote iliyotolewa. Kwa nini mrudi Mwanza?
Hatujapewa taarifa yoyote. Kwa maana hiyo na sisi tunatakiwa tuje na taarifa tulizokuwa nazo, kuwa tunacheza mechi dakika 90, mechi ya dakika 90 ikiisha tunapanda magari tunaondoka. Umeme baada ya kukatika tukajua kwamba sisi ni watu wa kudhulumiwa. Tulidhulumiwa Dar es Salaam kwa mazingira umeme, tumedhulumiwa Dodoma kwa mazingira ya umeme.
Oa.
Kwa hiyo kwa kuwa tumezoea kudhulumiwa, wanatuita mavampaya na sisi tunageuka kuwa mavampaya kama wanavyotaka.
Pididi. Huu ndo mji mkuu au ni mji mdogo?
Sasa hivi huu ni mji tena, nakumbusha, Dar es Salaam ni mji namba 1 kwa ukubwa na uzuri Tanzania.
Waambie basi.
Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania. Hii ni aibu. Hii ni aibu, na hii sio aibu ya serikali.
Umeme
Hii ni aibu kwa shirikisho la soka Tanzania TFF, ni aibu kwa shirikisho la mpira la Dodoma.
la mpira. Umeme wa majumbani unatumika hadi uwanjani, waambie.
Aibu kubwa sana. Umeme wa majumbani unatumika majumbani, hawana majenereta, hawana nini. Na sisi wanapamba hasara kama hizi tumezoea.
Viti vya kukalia vile ni silaha, mawe yanamogoka hivi, unaweza mtu akapigwa nayo akaumia.
Sisi wanapamba tumezoea hasara kama hizi. Sisi tunarudi Mwanza. Swala la enikadi, gharama tulizotumia tunataka tujibiwe na TFF, sio Dodoma. Gharama za timu yetu kesho kucheza tunataka tuzijue, na hatutaki kusikia mkuu wa mkoa Saidi Mtanda umetoa chochote kuhusu mechi ya kesho.
Asante.
Yaani tukicheza kesho sisi hatutaki.
Wanachoma mahindi uwanjani, wanachoma mahindi.
Wanachoma mahindi uwanjani. Kwa nini wachome mahindi uwanjani? Sisi tukiingia na maji wanakataa. Wao wanachoma mahindi, wana moto, wanahatarisha usalama wa maisha yetu. Ndio maana umeme umekatika. Asante sana ndugu zangu.
Asante.
Kwamba tusubirie na kiongozi wetu, taarifa itaotoka, tutajua tunafanyaje hapo, kama tunabaki au tunaondoka.
Kwa mpaka sasa mnaelekea wapi?
Hapa sasa tunaelekea tulipofikia hotelini kwetu, tujue tunapewa ratiba gani ndio kilichokuwepo hapa.
Yule jamaa aliongea yuko wapi?
Pengine mmeupokeaje uamuzi huu?
Uamuzi umetuboa sana, kama mji kama Dodoma, mji mkubwa, umeme unakatika kama hivi, sio fair kabisa. Walishaongoza goli moja, umeme tu ungekuwepo tungefanya burudani mzuri, tungejua kama ameshinda au tumefungwa. Ilikuwa fresh tu.
Para pamoja sana, poleni sana.
Haina noma hapo.
Kila la heri.
Haya, poa. Sasa hiyo sio posti kabisa.
Semaje?